Naitwa Getruda Nicholas Gonga, ni mwenyekiti ya ITY namba 2 Dodoma. Kwa introduction fupi, ITY maana yake ni jitambue thamani yako mwanamke, ndo maana yake hiyo. Sisi kikundi chetu kimeanza miaka 8 iliyopita, lakini tulikuwa hatujaanza kufanya matendo ya huruma kama tulivyofanya hivi leo. Miaka 4 iliyopita ndo tukapata hilo wazo la kufanya matendo ya huruma kama tulivyofanya hivi leo. Na kikundi chetu kimeanzishwa, mwasisi wetu anaitwa Nyemo Abrahamu. Kwa sasa hivi hayuko Tanzania, anaishi nchini Sweden. Tulitoka kutoa misaada kwa watoto yatima. Leo tumekuja hapa tumetoa misaada. Wewe mwenyewe mwandishi wa habari umeona tumezunguka kwa watoto njiti, pia kwa wamama ambao wamejifungua hawana uwezo, tumetoa misaada hivyo. Nawahamasisha wakina mama wenzangu tusikae majumbani jamani, tujitoe, tujiunge kwenye vikundi, vina faida zake. Pia kuna kuenjoy, tuna events zinaendelea. Ukikaa nyumbani hautapata mambo mengi kama tunawapata sisi tunavyotoka huku. Kwa wanawake wenzangu, mambo ya kukaa nyumbani yamepitwa na wakati, tujiunge kwenye vikundi, tusaidie jamii. Na tuna kauli mbiu yetu inasema, ukimwezesha mwanamke.
Naitwa Happiness Kanemba. Katika kikundi chetu cha ITY, mimi ni mratibu wa kikundi hichi. Kweli siku ya leo ni siku muhimu sana kwa wanawake wote, kwa sababu ni siku ambayo inatupa hamasa na kujitambua, kujipenda na kujithamini pia. Kila mmoja anapaswa kuiona thamani yake kuanzia ulipoanza mpaka ulipofika. Tunaposema tarehe 8 mwezi wa 3, mwanamke anatakiwa kujua huko nyuma alikotoka mpaka leo tarehe 8 amefanya nini. Tunapoishangilia au tunapoiadhimisha siku hii, basi kuwe kuna kitu ambacho umekifanya na kukifurahia leo tarehe 8 mwezi wa 3. Kwa hiyo kila mwanamke ana haki ya kupambana. Kila mwanamke anayejitambua ana haki ya kupambana, na ili tuweze kuadhimisha wote kwa pamoja katika siku hii. Serikali tusiongelee sana. Kwanza mimi mwenyewe mwanamke napaswa kusimama, kuinuka pale nilipo, alafu baadaye utakuja kuzungumza serikali. Je, umenyanyuka? Umesimama? Unaenda wapi? Unatakiwa kujua unakoelekea ili kuweza kujua sasa kwamba ni njia ipi nipite ili niweze kusimama imara zaidi. Kwa hiyo kwanza kabisa wanawake tunachofeli ni sisi wenyewe kujirudisha nyuma. Sisi tunatakiwa kunyanyuka na kwenda kusimama pale ambapo tunahitaji kusimama ili tuweze kushikwa mkono au kuendelea kuinuka zaidi na kuelekea kule ambapo tunapo.
Naitwa Sarafina George, ni mhasibu wa chama hichi cha ITY. Kumbusha tu wanawake wenzangu tujitahidi kutoa misaada kwa wahitaji mbalimbali, hasa mayatima, kwa watoto. Kuna watu wengine humo mahospitalini hawajiwezi kabisa. Kwa hiyo nawahamasisha wanawake wenzangu wajitahidi, tunapopata chochote kidogo jitahidi kuwapa na wenzetu ambao hawana kabisa. Kwa hiyo sisi kuja hapa, sisi ni kawaida yetu. Yaani sisi kwa mwaka watu tunajitoa mara mbili. Siku ya wanawake tunabidi tunajitoa kama wanawake, na siku ya matendo ya huruma watu tunafanya matendo ya huruma. Kwa hiyo sisi kwa mwaka ni wajibu wetu na tunajitoa, na tunapenda kuwakumbuka wanawake wenzetu kwenye shida. Na
Ninaitwa Agnes Jafet Mbugi. Mimi ni mwanamke pia ni mama. Mimi ni mwanamke ambaye nimejiunga katika kikundi hiki cha ITY. Kiukweli ni kikundi ambacho nakipenda. Yaani nitakufa na ITY, kiukweli naipenda sana ITY kwa sababu ITY ndio kila kitu. Yeah. Kupitia hiki kikundi kiukweli nimenufaika vitu vingi. Kwanza nilikuwa nakuwa bored, unajua kwanza kukutana kwenye kikundi na watu mbalimbali, unajifunza pia vitu vingi kupitia watu, unapata ideas mbalimbali. Unaweza ukawa sometime unatamani ufanye biashara, lakini kupitia wanakikundi wenzio wanaweza wakakusaidia. Unaweza ukawaambia kwamba jamani, nahitaji kufanya biashara, nataka nifanye biashara lakini sielewi nataka nifanye biashara gani. Lakini kupitia ITY utapata ushauri mbalimbali hivyo. Kwa kweli naipenda sana kikundi changu kwa sababu kinatuinua pia wanawake. Kwanza kabisa nawapenda. Hiyo ndio cha kwanza, nawapenda sana wanawake wa ITY pia Tanzania nzima, tuseme pia dunia nzima nawapenda wanawake wenzangu. Ninaomba wafanye kazi kwa bidii, wajitume, pia tupendane kwa sababu wanawake tukipendana nadhani kila kitu kitaenda sawa.
Majina yangu naitwa Happy Peter Ndahani, ni mkazi wa Dodoma. Kwa serikali ni kwamba iwatambue sana wanawake na kuwathamini kwa kuwawezesha mikopo kwa ajili ya vikundi mbalimbali ili kujikwamua kiuchumi na kwa ajili ya jamii yao. Kwa wanawake wenzangu wajiunge, tuungane nao ili tuwe mstari wa mbele kwa ustawi wa jamii kwa ajili ya watoto wetu.
Shukuru sana kwa msaada wenu mliokuja nao, hasa kwa siku hii njema ambayo ni pendwa sana kwa sisi wanawake. Tunawashukuru sana kwa msaada mliouleta kwenye jengo letu la mama na mtoto. Mungu awabariki sana, pale mlikopunguza mkaongezee maradufu. Tunawashukuru mno. Nitoe wito kwa vikundi vingine ambao walikuwa hawajahamasika kwa jambo la kutoa msaada kwa mama na mtoto, kwamba tuone kweli mama na mtoto ana uhitaji mkubwa sana, hasa anapopata msaada wenu, kuna kitu anapunguza katika gharama zake za bajeti ambazo alikuwa anahitaji kuwa nazo nyingi sana, lakini kwa kumletea chochote kile ulichowiwa anapata kitu kinachompunguzia sana bajeti yake. Kwa kweli tunawahamasisha vikundi vingine ambavyo havijui hili wahamasike kuja kutoa msaada kwa